Kaeni kidogo kwa tafakari fupi. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo, aliondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote na akawakataza wasimdhihirishe. Tunaposikia maandiko matakatifu ya leo, kazi ambazo alikuwa anazifanya Bwana wetu Yesu Kristo, tunashangaa tunaposikia kwamba anafanya yaliyo mema, lakini wakati ule ule anawaambia wafuasi wake kwamba wasimdhihirishe kwamba ndiye. Kuna jambo moja ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alitaka kuliepusha au hakutaka wale wanaosikia au wanaoyaona mambo anayoyatenda wavutike na mambo ya nje. Alichokuwa anataka, alikuwa anataka watu wamfuate si kwa sababu ya yale mambo ya nje anayoyatenda. Mfano, watu wengine walimfuata kwa sababu walikula mikate. Watu wengine walimfuata kwa sababu waliona amekemea pepo wakatoka. Watu wengine walimfuata kwa sababu waliona viwete wanatembea, vipofu wanaona na kadhalika. Sasa hilo Bwana wetu Yesu Kristo hakutaka kiwe ndicho kigezo cha pekee cha kuwafanya watu wamfuate au watu wamsikilize yale anayoyasema. Alichokuwa anataka ni mabadiliko ya ndani, kwamba hawa watu wanaokuja, je, wanatambua kwamba wanatakiwa kuacha maisha ya zamani, kuacha maisha ya dhambi na kumfuata yeye? Je, hilo wanalitambua au wanapendezeshwa na vitu vya nje? Sasa ndiyo maana hakutaka wafuasi wake wamdhihirishe, kwamba msije mkaanza kutangaza hivi vitu ambavyo kwa nje vinaonekana ni vitu vyenye utukufu, lakini wakaacha yale mambo ambayo ni ya msingi ya mabadiliko ya ndani ya mioyo, kuacha dhambi. Wanatakiwa wawe watu wanaotenda mema, na hilo ndilo ambalo alikuwa akilitaka. Ndugu zangu, ulimwengu wa sasa watu tunafuata vitu vya nje zaidi, mambo ya nje. Ndio maana hata injili ambazo zinahubiriwa leo hii sio injili zile zinazowafanya watu wabadilike. Ni injili ambazo zinawatangazia watu utukufu wa ulimwengu huu. Watu wanatafuta utukufu wa ulimwengu huu ambalo Yesu alilikataa. Bwana wetu Yesu Kristo hakulitaka. Zinatangazwa injili au siku hizi inatangazwa injili ya mafanikio, kwamba njoo utapata kitu fulani, njoo utapata kazi, njoo tukuombee utapata gari, njoo tukuombee utapata nyumba. Haya yote yanayotajwa au watu wanaosema kwamba watakuombea ili uyapate, hayapatikani kwa maombi. Hivi vitu vya ulimwengu huu vinapatikana kwa kufanya kazi. Sijawahi mimi kusikia mkulima ambaye amejifungia ndani ya chumba chake, yuko nyumbani toka asubuhi mpaka jioni, wakati wa masika yupo ndani amelala, anasali, alafu huko nje mashamba yanalimwa, yanatoa mazao. Hakuna mashamba ya namna hiyo, wala Mungu hawezi kufanya muujiza wa kivivu namna hiyo, hawezi. Kwamba kama unataka kuwa na mafanikio, ndio maana Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wathesalonike anasema asiyefanya kazi na asile. Ni kweli Mungu anaweza akatenda muujiza wowote. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo aliwalisha maelfu ya watu chakula. Alijua kwamba hao watu wanastahili chakula, sio kwa sababu ya uvivu wao, hapana. Kwa sababu walichagua fungu lililo bora, kwamba walikuwepo pale wakilisikiliza neno la Mungu wakitamani mabadiliko ya kiroho. Ndio maana akawaonea huruma, sio kwa sababu ya uvivu wao kwamba wamekaa tu, hapana. Kwa hiyo siku hizi kumekuwa na hizo injili za mafanikio ambao ni uongo, na watu kwa sababu ya uvivu hawataki kufanya kazi, basi Ndio utasikia makundi kwa makundi wanakwenda kama siafu kwenda kusikiliza hizo injili za mafanikio, ambapo ni injili za uongo, ni injili ambazo hazituletei mafanikio yoyote katika maisha yetu. Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia, mtu yoyote anayetaka kuwa mfuasi wangu lazima ajikane nafsi yake, aubebe msalaba wake na anifuate. Kwa hiyo katika kumfuasa Kristo kuna wajibu pia ambao sisi tunapewa. Wajibu wetu ni kuyashika yale ambayo ametufundisha. Wajibu wetu ni kuishi injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, sio kulala. Ni kufanya kazi ya ziada, iwe ni kazi ya kiroho vile vile au kazi ya kimwili kujipatia mahitaji yetu. Hivyo tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo. Na ninyi akina mama mnatambua ninyi ni jeshi kubwa ndani ya kanisa, mnayo nafasi ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu kawajalia. Tumuombe Mwenyezi Mungu siku ya leo ili tuweze kuyatambua mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kuyaishi mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu ametuita akatuweka katika dunia hii kwa lengo maalum. Na kwa lengo hilo kila mmoja wetu anatakiwa kutimiza wajibu wake mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya jamii. Kama ni maendeleo ya kimwili, tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii, huku tukimwomba Mwenyezi Mungu ambaye tunajua kwamba ndiye mpaji wa yote. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie hayo yote. Tukimtanguliza Mungu, tuna uhakika kabisa yale ambayo tunayatamani katika maisha yetu tutayapata. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria ambaye ni mama yetu sote. Huyu mama atusindikize kama alivyomsindikiza mwanaye katika safari ile ya ukombozi, hata sisi vile vile katika maisha yetu atusindikize daima. Tukiwa na mama huyu, Mama Maria, tuna uhakika kabisa hakuna litakalotushinda katika maisha yetu, kwa sababu yeye yupo pamoja nasi, akisafiri pamoja nasi katika safari yetu hii ya hapa duniani, na hatimaye atuombee na sisi siku moja tuweze kukutana na mwanaye kule mbinguni. Kristo tumaini letu.